Don't worry, we're not singing today. You don't have to worry about that.
Ulikuwa wakati mgumu sana kwa Bwana Rais na naibu wake pale ambapo walikuwa washukiwa wakuu wa ghasia zilizokuwa zimetokea mnamo mwaka wa 2007. Na baada ya muda mchache kesi zao ziliweza kutupiliwa mbali, huku ya Bwana Rais Uhuru Kenyatta ikiwa ya kwanza. Kisa na maana majaji waliweza kujiuzulu huku kesi zao zikikosa ushahidi wa kutosha.
Permanently terminated. Mr. Kenyatta has not been acquitted, and the case can be reopened or brought in a different form if new evidence establishing the crimes and his responsibility for them is discovered.
Ama kweli akufaye kwa dhiki ndiye rafiki. Wahusika hawa wakuu wawili walishikana bega kwa bega na kuhakikisha kwamba wanarudi kwenye hatamu ya pili katika uongozi, huku wakijiandaa na kuweza kuhakikisha kwamba wanaleta uhusiano baina ya upinzani na serikali kuu.
On my behalf and all those behind us, I tender my apology.
Kwa kweli wahenga hawakosea pale walipolonga kuwa pale wawili wapiganapo nyasi ndiyo humia. Kisa na maana wale wanapokuwa kwenye siasa, baadaye siasa zinapoisha huweza kujumuika pamoja na kuunda ajenda tofauti.
Nasema mos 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 mos, tutafika tu.
Ya wanasiasa tuwachie wanasiasa wenyewe.